Mwongozo. Mwongozo, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wangu kwa kutumia kanuni ya 47(3) ambayo inasema hoja itatolewa na mbunge kwa kusimama mahali pake kuomba idhini ya Spika kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge kwa madhumuni ya kujadili jambo halisi la dharura na muhimu kwa namna itakavyoonekana. Nataka kukuomba Mheshimiwa Spika unikubalie nitoe hoja tuahirishe shughuli za serikali ili tuweze kujadili jambo la dharura lililotokea bungeni leo.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Peter Serukamba amesimama akisema anaomba mwongozo na ametaja kanuni ya 47. Sasa mwongozo unaombwa kwa mujibu wa kanuni ya 68(7), lakini yeye anasema anayo hoja ambayo anataka kuileta chini ya kanuni ya 47. Nitampa fursa aeleze maelezo yake ili niweze kuona kama hiyo hoja ni ya dharura ama hapana. Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kutoa hoja ili bunge lako liweze kujadili hoja hii kama itawapendeza. Kwangu mimi naona ni hoja ya dharura. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hapa bungeni wamekuja maafisa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wakaenda kwenye kantini ya Bunge, wakaenda jikoni, wakaanza kupima samaki ambao wameshaandaliwa. Lakini cha ajabu zaidi, hawa maafisa wamekuja bungeni, hawakumwambia spika, hawakumwambia katibu wa bunge, hawakuiambia serikali, hawakukwambia wewe naibu spika. Maana yake nini? Maana yake bunge hili sasa hatuko salama, na kantini ile wanaokula ni waheshimiwa wa bunge. Hivi huyu anayekuja tunajua amekuja kwa sababu gani? Lakini pia mtu yoyote anayekuja nyumbani kwako si anapiga hodi, anakuja na jambo maksusi. Kwa hili Mheshimiwa Spika, nataka niwaombe wabunge wenzangu tulijadili ili tuone hawa maafisa uvuvi, maafisa samaki, nguvu hii wameipata wapi ya kutaka kuja kulishusha hadhi bunge lako tukufu. Maana leo wamekuja kwa ajili ya samaki, kesho watakuja kwa jambo jingine. Ninaomba Mheshimiwa Spika, naomba wabunge wenzangu tuwe na wivu na ubunge wetu. Hivi leo naomba kutoa hoja sasa ili tuweze kuahirisha bunge tuweze kujadili jambo hili. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, naomba mkae kidogo kwa ajili ya utaratibu ili kanuni zetu tusizipungukie. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 47 fasili ya 4 nitawasomea. Inasema, iwapo spika ataridhika kwamba jambo hilo ni la dharura halisi na lina maslahi kwa umma, basi ataruhusu hoja hiyo itolewe kwa muda usiozidi dakika 5, na mjadala juu ya hoja hiyo utaendelea kwa muda ambao spika ataona unafaa kwa kuzingatia mazingira ya suala linalojadiliwa. Sasa Mheshimiwa Peter Serukamba ametoa maelezo yake na yeye akafika mahali pa kutaka kuitoa hoja hiyo ili waheshimiwa wabunge muiunge mkono. Sasa kwa maelezo aliyotoa na kwa masharti tulionayo kwenye kanuni ya 47, jambo hili alilolieleza Mheshimiwa Peter Serukamba halina utaratibu mahususi ambao linaweza kushughulikiwa. Kwa hivyo tutalijadili hapa bungeni. Sasa nitakaa ili nimruhusu atoe hiyo hoja yake, muiunge mkono kama itaungwa mkono. Kama haikutaungwa mkono, Basi tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Peter Serukamba, kwa sababu ulishatoa maelezo mwanzo, huna haja ya kurudia hayo maelezo, utoe hoja ili tuendelee.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa waheshimiwa wabunge wenzangu, naomba kutoa hoja ili tuweze kuahirisha bunge tuweze kujadili jambo hili. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja ya Mheshimiwa Peter Serukamba imeungwa mkono na mimi kwa kuzingatia ratiba iliyo mbele yetu nitatoa muda usiozidi nusu saa ili tulijadili jambo hili, halafu tutatoa maelekezo kulingana na michango yenu waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge wanaotaka kuchangia hoja ya Mheshimiwa Peter Serukamba sasa wasimame ili niorodheshe majina yao. Mheshimiwa Mtolea. Waheshimiwa wabunge, nitachukua wabunge 10 na dakika zitakuwa tatu tatu ili muda wetu tuweze kwenda nao vizuri. Mheshimiwa Pareso, ngoja niangalie vizuri ndo nitajua uwakilishi wa vyama. Mheshimiwa Selasini, Mheshimiwa Dunstan, Mheshimiwa Mwamoto, Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mheshimiwa Almas Maige, Mheshimiwa Kadutu, Mheshimiwa Kuchauka na Mheshimiwa Sware Semesi. Mheshimiwa Abdallah Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja hii maalum na mahususi kwa jambo hili maalum kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, mara kadhaa tumekuwa tukilalamika namna ambavyo watendaji wa serikali wanavyowanyanyasa wananchi. Wachilia mbali leo kuingia katika ofisi za bunge, kwenye kantini ya bunge na kuanza kunusa vyungu na kuangalia kama kuna samaki wadogo. Tumekuwa tukiyaona askari wa wanyamapori pia wakipita mitaani kwenye nyumba za watu, wakikuta jembe lina mpini mpya wanakwambia wewe umeenda kukata mti. Wakikuta chungu chako zimebaki nyama mbili tatu, wanasema hii nyama inanukia ya nyama ya porini, ulienda msituni. Na watu wamekuwa wakikamatwa kwa namna hii. Sasa Mungu si Athumani, leo tumeletewa ndani kabisa tuone manyanyaso yalivyo, kwamba hata wasingewakuta hao samaki wangekuta miba, bado wangesema hii miba kwa ukubwa huu, huyu samaki alivuliwa kabla ya muda wake. Hivi watendaji wa serikali mmeishiwa mbinu kabisa za kuwakamata watu ambao wanavua samaki mpaka tunakuja kunusa vyungu, tunakuja kukaguana kwenye majiko. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti haliwezekani. Lakini pili, lazima tujue kama leo mtu anaweza kuja na kuingia mpaka kwenye kantini ambayo waheshimiwa wabunge wanakula, usalama wa bunge uko wapi? Kwa hiyo tunakula vyakula ambavyo mtu mwingine anaweza akaingia. Huyu mtu kabla yeye hajaenda kwenye kuwakagua hawa samaki, yeye kakaguliwa wapi? Kama hana sumu, hana kitu chochote ambacho kinaweza kuwazuru wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halikubaliki na ni lazima hawa watu washughulikiwe. Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Pareso.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyowasilishwa na Mheshimiwa Serukamba, na mimi naunga mkono hoja hii. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyosema Mheshimiwa Mtolea, labda inawezekana leo yalikuwa tu ni makusudi ya Mwenyezi Mungu hili likatokea ndani ya Bunge, kwa sababu changamoto hizi na manyanyaso haya wamekuwa wakipata wananchi katika mambo mbalimbali, ukiacha hili lililoko mbele yetu leo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunaokula kantini pale, tunaotumia wale samaki, sisi ni watumiaji wa mwisho.
Mlaji wa mwisho wa bidhaa yoyote. Sasa unajiuliza, hawa watumishi kama kweli ni waadilifu na wanajua utaratibu, inakuwaje unamfuata mtumiaji wa mwisho? Samaki tayari ameshakaangwa, ameshaandaliwa, unachukua rula unampima. Kwa nini hukudhibiti toka kule mwanzo ambako huyu samaki huyu anavuliwa? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, huku ni ukiukwaji mkubwa wa sheria na taratibu, ni kuingilia kwa kiwango kikubwa uhuru wa mtumiaji wa mwisho. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, na ofisi yako sasa lazima iangalie usalama wa wabunge. Kama leo watu walidiriki wakaingia mpaka kantini bila taarifa, bila utaratibu, bila kibali, akaenda anachukua rula anapima samaki, kesho kutwa itakuwa nini? Ni lazima jambo hili sasa lituamshe, lituhakikishe usalama wa wabunge, lakini haya manyanyaso ambayo wanapata wananchi katika maeneo mbalimbali yaweze kuchukuliwa hatua kwa utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu, watumishi hawa ambao wamefanya kitendo hichi ni lazima wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa nini wamefanya jambo hili? Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Joseph Selasini.
Naibu Spika, niseme moja kwa moja kwamba naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Serukamba. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeacha wenyewe heshima ya muhimili huu ikamomonyoka na sasa tusipoangalia itaporomoka, itakwisha kabisa. Walianza polisi, Mheshimiwa Spika, wanakuja kuwakamata wabunge hapa bila taarifa kwa spika, bila taarifa kwa uongozi wa bunge. Na tulilalamika, spika akatoa utaratibu kwamba asingependa mbunge wake yoyote achukuliwe tukiwa kwenye session bila yeye kuarifiwa. Wamekuwa wakiachwa wakiendelea. Sasa taasisi zingine zimeona ni uchochoro. Mheshimiwa Spika, kuna suala la afya. Mashine zetu zina uwezo wa kupima vyuma na silaha, hazina uwezo wa kupima sumu ndani ya mifuko ya watu. Hatujui zile samaki wamezishika katika mazingira gani ya kiafya. Mheshimiwa Spika, lakini sio hivyo tu, ni kwamba Mheshimiwa Spika, yani hapa tulipofikia mlaji wa mwisho, yani samaki wameshapikwa wako jikoni, ni kitu cha kushangaza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi ninachosema, ninaomba Mheshimiwa Serukamba atakapokuwa anafanya majumuisho ya hoja yake, bunge hili liazimie watu hao waitwe kwenye kamati ya nidhamu, wahojiwe, ijulikane kwamba utaratibu kwanza, waliingiaje humu, walieleza wanakuja kufanya nini humu, walieleza mwenyeji wao ni nani, ili tujue huo mlolongo na utaratibu waliotumia mpaka wakafika hapo walipofika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii. Nianze kusema maneno haya. Kama kweli kuna mtu ameweza kuingia kwenye bunge lako tukufu bila kupata ruhusa, bunge lichukue hatua stahiki haraka. Hatuwezi kuuacha mhimili huu muhimu ukachezewa hovyo hovyo namna hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa miaka kadhaa nimekuwa nikipiga kelele kuhusu sekta ya ufugaji wa samaki, jinsi ambavyo tumeshindwa kama taifa kuwekeza kwenye sekta hii. Lakini leo tunashuhudia nguvu kubwa inatumika kwenye kudhibiti uvuvi haramu unaoitwa uvuvi haramu. Ningetegemea nguvu hiyo kubwa kiasi hicho tuiweke kwenye kuhakikisha wananchi wa ukanda wa pwani ambao wanaangamia kwa umasikini wananufaika na rasilimali yao iliyopo ambayo haitumiki kwa kuwekeza kwenye ufugaji wa samaki. Badala ya nguvu hiyo kuipeleka kule, tunaipeleka kwenye vitu trivial. Hii haikubaliki. Nilitegemea nguvu hiyo leo tungekuwa tunaielekeza kwenye kuangalia incentive package ambayo ingewezesha ufugaji wa samaki ukaibuka katika nchi hii.
Ni jinsi gani leo hii tungehakikisha vyakula vya kufugia samaki vinazalishwa kwa wingi nchini? Ni kwa jinsi gani leo hii mashine za kuweka oxygen kwenye ufugaji wa samaki zingeingia kwa bei ambayo ni rahisi ya kuwawezesha wafugaji? Lakini nguvu hizi tunaziona zinapelekwa kwenye vitu trivial. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili halikubaliki na naomba wabunge wenzangu tuonyeshe hasira yetu kwa kuhakikisha wote waliohusika kuja kufanya mchezo huu katika bunge letu wanachukuliwa hatua. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Peter Serukamba, hitimisha hoja yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, bunge letu leo liko majaribuni. Leo kama kuna jambo wabunge tutajua kwamba tunaheshimu himili huu ni kwenye hili jambo. Maana kama mtu anaweza kaja amepanga na TV, lakini yote hayo amepanga, asimwambie spika, asimwambie katibu wa bunge, asimwambie naibu spika, maana yake yeye yuko juu ya bunge hili. Nimeshukuru sana waziri mkuu upo. Waziri mkuu, tunakuomba ufanye maamuzi kwa kiongozi huyu wa wizara hii. Na mimi niombe tu waziri huyu aende kwenye kamati ya maadili ya bunge na wale maafisa wake ili atuambie alikuwa anatekeleza sheria ipi, na bunge hili lifanye maamuzi. Leo wabunge, msipofanya maamuzi kwenye jambo hili, niwaambieni hatutoheshimiwa tena na serikali hapa mbele. Maana kuna ile hata heshima tu kwamba hawa ni wenzangu. Maana samaki amekuja kupimwa, mtu hajavaa gloves. Na unajua kilichotokea? Wamemaliza kupima, wamechukua 300,000, wamewaruhusu samaki waendelee kuuza. Mnataka tudharauliwe kiasi gani? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba bunge lako tukufu na kuomba wewe, kwa sababu tuna kamati yetu ya maadili, jambo hili liende kwenye kamati ya maadili, na maadili itatuambia tufanye nini kama bunge. Lakini tunalo jukumu. Amesema hapa Almasi Maige. Nataka kujiuliza, hivi kweli afisa wa samaki anaweza kaenda nyumbani kwa waziri mkuu kupima samaki na kula waziri mkuu? Tuambiane ukweli hapa. Anaweza kaenda Ikulu kwenda kupima rais samaki na ukula? Hawezi hata kidogo. Hawezi hata kidogo. Mimi naliachia bunge busara yake na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, imeletwa hoja na Mheshimiwa Peter Serukamba kupitia kanuni ya 47 kama hoja ya dharura. Waheshimiwa wabunge wameunga mkono hoja hiyo na baadhi yetu wamepata fursa ya kuijadili, na kwa mjadala ulivyokuwa na mtoa hoja amekwisha kuhitimisha. Jambo hili ni zito kwa nafasi yake, na katika mazingira hayo yametajwa mambo mengi ambayo si kusudi langu kuyarudia, mambo ya afya na usalama wa waheshimiwa wabunge na namna watu hawa wameingiaje hapa bungeni. Kwa sababu hiyo, waheshimiwa wabunge, kwa sababu taarifa hii ukiacha Mheshimiwa Kadutu ambaye anasema alikuwepo, lakini na yeye sio kwamba alienda mpaka jikoni labda na hizo kamera na kujua, pengine na yeye akajua wamepima na rula na nini, lakini kwa sababu waziri mkuu yuko hapa ndani sasa, na iagiza serikali ilete taarifa ya jambo hilo kesho hapa bungeni. Baada ya kuleta taarifa hiyo, tutapata sasa picha kama jambo hili Liamliwe hapa ndani ama liende kwenye kamati ili wale watu wapate fursa ya kusikilizwa kulingana na taarifa ambayo itakuwa imeletwa kesho. Kwa hivyo kesho serikali ilete taarifa bungeni kuhusu mazingira ya jambo hili, namna lilivyotokea, ili bunge liweze kufanya maamuzi juu ya jambo hili. Kwa hiyo kwa wakati huo, waheshimiwa wabunge, tutapata sasa fursa ya kuazimia kama bunge ama kupeleka jambo hili kwenye kamati ili kamati ije itushauri namna ya kwenda nalo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tutahitimisha jambo hili hivi kwa leo, lakini tutasikia kesho baada ya hiyo taarifa na kuchukua hatua zinazotakiwa baada ya kupata hiyo taarifa.